For the public consumption. Gen Man is here.
Kama wewe ni mfuatiliaji wa muziki wa rapper Doja Cat na hata performance zake, utagundua kazi zake za kimuziki za hivi karibuni zimekuwa na matukio ya ajabu sana, hasa kwa kujihusisha na matendo ya kishetani, hasa kwa video, music na hata performance ambazo amekuwa akizifanya. Asilimia kubwa mashabiki wamekuwa wakimdefine ya kuwa rapper huyu ni kama anautangaza ushetani, yani kuwa anajihusisha katika imani hizo za kishetani, na wengi wamekuwa wakiamini hivyo. Sasa hii ni interview ambayo Doja Cat amefanywa na Ebro na kuweka wazi kuwa kile ambacho watu wanakidhani kuwa anakifanya sio kweli, na kuwa yeye ni msanii ambaye amekuwa akifanya kazi kwa bidii sana, hasa kuweka nguvu upande wa ubunifu na anachokideliver kwa watu akihusiani na ukweli wowote. Ni msanii ambaye amekuwa akitaka tu kufanya vitu ambavyo ni vya kitofauti sana. Doja Cat ametumia maneno makali kabisa na kutilia msisitizo kuwa ni lini aliwahi kujitangaza ya kuwa anajihusisha na masuala ya kishetani kama ambavyo watu wanasema. Kisha akatilia msisitizo na kusema kuwa watu wasiamini kile ambacho wanakiona machoni pao, kwani hivi ni vitu ambavyo vimekuwa vikitengenezwa tu, ni vimebuniwa kuweza kutengeneza utofauti. Sikia hiki ambacho nakisema hapa Doja Cat. Single ya mwisho ambayo ilizua taharuki kwa mashabiki na kumhusisha na masuala ya kishetani, single inaitwa Paint the Town Red, hasa upande wa video, mavazi, muonekano wake, lakini mambo mbalimbali ya kutisha ambayo yanapatikana kwenye hiyo kazi. Hii hapa ni SnS Manager.
Satanism thing is like, I'm sorry, when the did I say that I was a Satanist? When did I ever say anything or even go marching outside the church talking about, no. When the did I say that? Anyway, it's really tacky and annoying and discredits a lot of the hard work that I've put in. It discredits a lot of the hard work that a lot of people have put in. And I know from on the inside what I have seen is a lot of hardworking artists who are inspired and are doing fucking work that they need to do to create these beautiful atmospheres. It's not real. When you see a CGI dragon fly by a screen, it's not a real dragon.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.